Hiki kipindi cha transition tunataka operations ziwe vile vile kama zinavyofanyika, mabadiliko yatakuwa yanakwenda taratibu. Sisi tunachokitaka as government na kama TPA ni kuongeza efficiency mle bandarini, na efficiency ikiongezeka manake mzigo utakuwa mkubwa. Sasa mzigo ukiwa mkubwa, sisi kama wadau tumejiandaa vipi kuhudumia mzigo ule ambao sasa utaongezeka?
Sisi kama Bravo Logistics tumejipanga kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hivi karibuni tumetoka tu kupokea meli. Sisi DP World kwetu ni mafanikio, kwa sababu moja kati ya solution wanazozileta ni market access, efficiency, processing na vitu vingi ambavyo wao wanakuja kuviboresha. Kwa hiyo sisi tumejiandaa na tuko tayari kuwapokea na kuwapa ushirikiano.
Wanakuja kufungua ukubwa wa biashara hasa ya transportation Tanzania, kwa sababu mizigo kama itakuja mingi, manake na biashara ya usafirishaji itakuwa kubwa. Na bahati nzuri, Watanzania wenzangu, nataka niwatoe wasiwasi ni kwamba DP World hawatakuja kunyang'anya biashara ya usafirishaji wa mizigo. Wao wanakuja kuboresha bandari.